Basi tusali jamani. Ya Mungu Mwenyezi mwenye huruma, tunajua uko pamoja na mama yetu. Umemsaidia katika kipindi cha miezi mitatu, zaidi ya miezi mitatu alipopata stroke. Tunampenda, lakini tunapitia katika upendo wa mwanao Yesu Kristo. Mjalie wakati tunaingia katika mwaka mpya wa 2019, mama yetu akaingie akiwa na afya njema. Ukamsaidie katika tatizo lake akaweze kupona. Tunawaombea pia wagonjwa wengine wote katika nchi yetu ya Tanzania ambao wanahangaika na matatizo mbalimbali, walioko hospitalini, walioko majumbani. Mungu Baba ukawashike katika matatizo yao na wakaweze kupona. Tunawaombea pia madaktari na manesi na wahudumu wote ambao kwa njia moja au nyingine wamekuwa wakihangaika na wagonjwa waliolazwa katika mahospitali zetu. Ukawape nguvu za kuweza kuwahudumia wagonjwa wote katika upendo wa Yesu Kristo ambaye naamini ataweza kuwasaidia na kuweza kupona wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Mama, tunamaliza mwaka. Tunajua umekuwa na matatizo kwa zaidi ya miezi mitatu na kitu, lakini Mungu atakusaidia, utapona katika jina la Yesu Kristo. Ukapone haraka, maendeleo yako ni mazuri na Mungu atakusaidia. Siku zote endelea kumtanguliza yeye. Wabeja sana mai, tunakuombea. Tumetoka kanisani, nimeona nije nikusalimu. Haya ni huruma. Mikesha mhora mai. Sawa mai.